Viongozi wa makanisa mbalimbali wilayani Handeni mkoani Tanga wamekemea tabia ya baadhi ya wananchi kuonyesha kutomuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu ni mwanamke na kusema kuwa asiyeweza kuheshimu mamlaka hata Mungu hataweza kumheshimu. Viongozi hao wamesema hayo kwa nyakati tofauti wakati wa ibada ya Pasaka wilayani hapa na kusema kuwa Mungu ndio anaweka mamlaka, hivyo kila mmoja ni lazima kuyaheshimu mamlaka hayo na kutii kama ilivyoagizwa na Mungu.
Hata kama ni mama, tii mamlaka, kwa kuwa mamlaka zote zinatoka kwa Mungu. Na kama hautii mamlaka iliyotoka kwa Mungu, maana yake hutii Mungu. Kama huiogopi mamlaka iliyowekwa na Mungu, maana yake humuogopi Mungu. Kwa kanisa lazima liwe mfano kwa kutii mamlaka, kwa kuwa mamlaka zote zinatoka kwa Mungu.
Kama kanisa nina matumaini makubwa kwa Samia Suluhu kwa sababu yeye alikuwa karibu na Rais John Pombe Magufuli. Kwa hiyo tuna imani naye na kanisa, vile ambavyo Magufuli alikuwa akilifanyia kanisa, alivyokuwa mcha Mungu, alivyokuwa akiendesha nchi hii, tunaamini kabisa na yeye atafuata nyayo zake.
Katika ibada hiyo, waumini wa dini ya Kikristo wilayani Handeni wamewapongeza viongozi wa serikali kwa kusimamia misingi ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mfumo wa kubadili viongozi kwa amani bila mivutano yoyote, hasa baada ya kutokea kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Kifo cha mpendwa wetu hayati Dr. Magufuli kilitokea ghafla, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu uongozi umeweza kubadilishwa kwa mujibu ya katiba na hatimaye tumempata rais mpya mama yetu Samia Suluhu, ambaye kwa kweli hata dalili zinaonyesha kwamba ameanza kuliongoza taifa letu vyema na hatuoni pengo lolote lililotokea katikati.
Kila mwanadamu anayezaliwa na mwanamke ni ahadi ya Mungu kwamba anakufa, na wakati wake inawezekana Mungu alimuona akajua kwamba wakati wake umefika wa kuondoka, ili kusudi mwingine naye atawale, kwa sababu hatuwezi kukatisha mipango ya Mungu.
Kwa upande wake, mchungaji wa kanisa la KKKT usharika wa Handeni, Mchungaji Abel Ngoda, amewataka waumini wa kanisa hilo kuhakikisha wanaitumia vizuri ibada ya Pasaka katika kuhakikisha wanasimamia swala la upendo, ushirikiano uliopo katika nchi.
Hii Pasaka inaleta nini kwa upande wako? Inakuonyesha kitu gani? Hivi yale yaliyokufa bado yamekufa au yamefufuka kwa sababu Kristo amefufuka? Je, zile dhambi ambazo ulikuwa unazifanya sasa hivi unajisikia kwamba Kristo aliyefufuka anaweza akazifanyia kazi?
Hata hivyo, katika ibada hiyo waumini wa kanisa la Anglikana mtaa wa Mtakatifu Tomaso Vibaoni wameomba wadau kuwasaidia ujenzi wa kanisa, kwani wananyeshewa na mvua wakati wa ibada kutokana na kutokukamilika ujenzi wa kanisa lao. Hivyo kuomba wadau kujitokeza na kusaidia shilingi milioni 46 zinazohitajika kwa ajili ya kununua vifaa vya kupaulia kanisa hilo.
Tunashukuru kwa hali ya hewa kwamba leo kidogo kuna afadhali, lakini huwa tunaabudu kwenye kanisa tukiwa tunanyeshewa na mvua. Waumini hawajakata tamaa, wanaendelea na ujenzi taratibu taratibu. Tuiombee nchi yetu, lakini pia na huu ugonjwa ambao umejitokeza, tunakuwa na imani wachungaji wanajaribu kusisitiza kufuata taratibu zote zinazotakiwa.
Ripoti kutoka hapa kanisa la KKKT wilayani Handeni mkoani Tanga. Mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.